Mwamposa kaalikwa katika shughuli ile, katika iftari ile ya Wasafi. Lakini pia na watu wengi wamealikwa ambao pengine si Waislamu, lakini pia hawajafunga. Wewe kwa mtizamo wako unalionaje hili jambo?
Mtizamo wangu mimi naona ni sawa kumwalika Mwamposa, kualika pia wasiokuwa Waislamu kama uko karibu nao. Umenifahamu vizuri, kwa sababu sisi ni binadamu. Ubinadamu, mimi kuwa Muislamu haimaanishi kwamba Mkristo ni adui yangu. Na mimi kuwa nimefunga haimaanishi asiyefunga siwezi kuzungumza naye. Kwa hiyo kwamba yeye aliona kwamba anacho chakula cha kumlisha Mwamposa akashiba, anaweza kujoin naye, kushukuru naye pale, sio kitu kibaya. Isipokuwa baadhi ya Waislamu wanaliona ili swala la yeye kumwalika Mwamposa kama ni issue sana, kutokana na labda Mwamposa ni mtu wa dini nyingine, ni mtu ambaye wao wengine wanathubutu mpaka kuita wale pale sijui makafiri, wale sijui wanawaita maneno mabaya hivyo.
Kafiri.
Ni sawa kama wao wanaona ni lugha nzuri kuwaita wenzao makafiri, lakini naona Diamond alimualika kwa sababu ni mtu wake wa karibu na anaweza kushana. Hatuwezi jua huenda na Mwamposa anamualikaga kwake, wanaenda vitu kama hivyo ya.
Katika shughuli zake. Nimesikia hapo ukizungumza kwamba ni sawa wanawaita majina mabaya kama makafiri. Wewe kwa upande wako Mama B, maana Muislamu wewe, huu kafiri wewe unaona ni sahihi ama si sahihi?
Mimi neno kafiri upande wangu, kwa mujibu wa Uislamu, neno kafiri ni wasiokuwa Waislamu, lakini wao hawapendezwi. Yaani kitu kibaya kumuona mwenzio kumuita jina asilolipenda. Ushafahamu vizuri, kwangu najisikiaga vibaya.
Ndio.
Sawa, kwa sababu wao hawalipokei vizuri, kuitwa makafiri kwao sio nzuri.
Vizuri.
Kwa hiyo haipendezi kumuita mtu jina ambalo yeye halipendi.
Halipendi.
Unaweza kuwaita tu wasiokuwa Waislamu kwa sababu wao wenyewe wasiokuwa Waislamu hawapendezi wao kuitwa makafiri. Sioni ustaarabu mimi kumuita mtu jina asilolipenda, lakini kwa mujibu wa Uislamu sio neno baya, ni neno kwamba asiyokuwa Muislamu ndo anaitwa kafiri, lakini wao ilo kafiri wana tafsiri yao nyingine. Kwa hiyo haipendezi kuitwa kafiri.
Ndio.
Mfano labda kwa kilugha chenu kuna neno likitamkwa ni tusi, lakini kwa Kiswahili ni neno tu la kawaida.
Lakini kwa upande huku
Kwa hiyo kama mwenzio analichukulia kwake ni tusi, ukimuita vile anaona kwake ni tusi, basi busara kuliacha.
bora kuliacha.
Busara kuliacha ili kuepusha zile tafrani tafrani zingine.